Kocha mkuu wa Yanga anaitwa nani na ametokea nchi gani?
Anaitwa Gamondi, katokea Argentina.
Ebane, amepata. Ebane, kwenye uzi wa Yanga mpya kuna neno ile hapa limeandikwa GSM. Unaweza kuniambia kirefu cha neno GSM ni nini?
Da, kirefu cha hili neno bwana, labda hili limenitoka kidogo tu. Limenitoka kidogo sana.
Hello wapenzi watazamaji, another beautiful day, another beautiful interview. Leo tena kitaa chekeshaji la Kafu, nimekuja kitaani kuwauliza watu maswali kadha wa kadha kuhusu namna ambavyo timu zao zinavyokuwa zinapa wapa amsha amsha, yani namna ambavyo zinaenda. Sasa leo nipo kitaani, nimekutana na watu wamekaa pale wengi, lakini kilichosababisha niende pale, nimemwona mtu amevaa uzi wa Yanga, ni mwananchi. So naenda kuongea naye hapa nimuulize maswali kadha wa kadha kuhusu timu yake ya Yanga. Ebane, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na kuona mwananchi umepoa.
Kabisa, nimetulia, nimechili.
Umetulia eh?
Yeah.
Sasa naomba nijue jina lako blaza.
Naitwa Manji.
Anaitwa Manji. Ah bana, Manji ni jina lenye historia sana pale Yanga.
Yes.
I say, kweli huyu ni mwananchi. Sasa blaza, nimekuja hapa nataka nikuulize maswali kadha wa kadha kuhusu timu yako ya Yanga.
Na
Uko tayari kunijibu?
kujibu vizuri tu.
Unanijibu vizuri?
Yeah.
Mwananchi anajiamini, amesema maswali anajibu vizuri. Sasa nataka nianze na swali la kwanza. Hivi Yanga imeanzishwa mwaka gani? Kula chuma hicho.
1935.
Imeanzishwa mwaka gani?
1935.
Okay, umepata. Sasa nataka nije kwenye swali langu la pili. Kocha mkuu wa Yanga anaitwa nani na ametokea nchi gani?
Anaitwa Gamondi, katokea Argentina.
Bane, amepata. Kocha msaidizi wa Yanga anaitwa nani na ametokea nchi gani? Kocha msaidizi wa Yanga.
Ah. Halo, Etilimana.
Kocha anaitwa?
Etilimana.
Bado hujasema nani?
Etilimana.
Eti maana bana. Mtaniambia kwenye comment kama kapata au kakosa. Sasa nataka nije kwenye swali langu la tatu. Hivi Yanga mpaka saizi imecheza michezo mingapi, imeshinda mingapi na imefungwa mingapi na ina pointi ngapi? Kula chuma hicho.
Kwenye ligi au jumla yote?
Kwenye ligi tu.
Ah, kwenye ligi michezo 7.
Ndio. Imecheza michezo?
7.
Imeshinda mingapi?
6.
Imeshinda 6. Imefungwa mingapi?
1.
Okay, sasa nataka nikuulize swali jingine. Kwenye mechi ambayo mlicheza na mtani wenu Simba, mlishinda magoli 5. Na hayo magoli 5 kuna wachezaji tofauti tofauti walifunga. Sasa naomba unitajie wachezaji kuanzia alofunga goli la kwanza hadi mchezaji aliyofunga goli la mwisho. Anaitwa nani? Wa kwanza anaitwa nani?
Ah, wa kwanza.
Yes.
Wa kwanza pale anaitwa Kennedy Musonda.
Wa pili,
Wa pili anaitwa nani? Max Pia Nzengeli.
wa tatu,
Wa tatu anaitwa Max Pia Nzengeli.
wa nne,
Stephane Aziz Ki.
wa tano,
Profesa Pacome Zouzoua.
Tabulele.
Wa.
Okay, nataka nimalize na swali langu la mwisho kabisa. E bana, kwenye uzi wa Yanga mpya kuna neno ile hapa limeandikwa GSM. Unaweza kuniambia kirefu cha neno GSM ni nini?
Da, kirefu cha hili neno bwana, labda hili limenitoka kidogo tu. Limenitoka kidogo sana, na limenitoka kidogo.
Lime?
Limenitoka kidogo tu.
Ila unajua
Ila nalijua, ila limenitoka. Ah, jina limenitoka kidogo. Chama langu Yanga.
chama lako ni Yanga.
Ya, alia alia.
Okay, na msemaji wa Yanga anaitwa nani hivi?
Msemaji wa Ali.
Msemaji wa Yanga anaitwa nani?
Wa Yanga anaitwa Ali Shabani Kamwe au Ali Kamwe.
Ebane amepata. Msemaji wa Yanga anaitwa Ali Kamwe. Ebane, interview ya leo imetisha kinoma noma. Nilikuwa na Blaza hapa. Jina lako nani?
Wananiita Manji.
Ebane, Manji bwana ametisha kinoma noma. Interview nimeipenda sana, nimependa namna ambavyo amejibu. Kuna maswali ambayo ametisha na kuna maswali ambayo pengine kakosa, utaniambia kwenye comment. Sasa nikitoka hapa ndawaambia aende pale dukani akaagize soda alafu ajilipie mwenyewe.